Gekayo mwanaume. Yeah.
Sema nakumbuka wiki 3 zilizopita ulikujaga nyumbani kunikopa nami bila iana.
Wenzangu anapata waume, lakini mimi napata jiume.
Eh. Gume gume. Hey, hebu ngoja bana.
Jiume. Hebu tulia. Aliyekutuma ndio vitani ni nani?
Ah, ah.
Ah, nutulie, sababu mimi sikukutuma ndio vitani. Laiti ungejituliza hapa nyumbani haya yote asingekukuta.
Pole pole basi bwana.
Nimekwambia utulie.
Sawa.
Si mapenzi yako nilikutuma ndio vitani?
Ah ah.
Nilikutuma. Kwa hiyo tulia.
Sawa. Mke wangu bana, pole pole bana. Vitu vingine unafanya na haraka. Ai.
Utulie ama lazima nitakuacha hapa.
Ah, usiniache.
Nitakuacha.
Ah.
Haya, ni bora ukatulia.
Ai, ile jamani nakanda makofi kakima yule mbamba.
Na bado ningekuvunja shingo nzima.
Eh, alafu onge 28 hapa ndani.
Eh. Ningeshonani kwani kila siku siwezi ishi mpaka wewe?
Jeuri mke gani huyu jamani?
Wangekuwa kabisa, wanipa stress kila siku kama na mtoto humu ndani.
Sasa
Leo kija uvunja shingo, kesho mguu. Na kwa utakuja kwa kilema hapa nikuache peke yako.
wewe sikia we. Mimi mwanamume na mkubwa apangiwi.
Sasa kama mwanaume jikande mwenyewe. Wewe si mwanaume, jikande mwenyewe.
Eh. Samani basi mke wangu.
Nimekwambia kama wewe mwanaume kweli ulokamilika kamili, jikande mwenyewe.
Nimesema samani. Mke wangu
Huyo aliyekuvunja leo bado nataka uende ukavunje kila kitu, ukija hapa wewe kilema kilema kilema.
huyu mwe amenivunja ni bwana Cheusi. Unaniumiza shingo baba, si unajua mimi nimeumia hapa tena una
Hadi mimi nakusaidia angekuona.
Ah, ili kama ni picha ni komando tu mburushi. Ah, angalia ile jamaa.
Wa.
Mburushi.
Wa. Ndio.
Eh?
Wachungulia nini pale?
Mimi.
Waangalia nini pale?
Ah, naangalia nini? Hali ya wedha tu.
Wa, nyinyi ndio mashua wadu. Sikia mwanangu.
Baba.
Na wabani kinoma yani mwanangu.
Baba, ngoja baba, hii shingo nimeumia baba, ndugu yangu.
Hmm? Sasa nilikuwa chungulia. Watu
Baba, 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 baba. Na kwa sababu ya kunivunja yeye, ni mburushi ndo amenisababisha. Sasa nasemaje?
Sasa nisikilize, sitaki kujua aliyekuvunja nani wala nani. Na kujua wewe, sio kwamba eti sikujui. Wapenda vurugu, nasikiliza. Nisikilize. Hey, yaani unifanye mpaka maneno yanikama. Wewe mwanamume wewe.
Wewe sikia. Sasa kama umeshindwa kunikanda nisikie nikwambie. Natoka hapa nakusanya mbariga zangu, naenda tena kwa mburushi nakusanya majeshi yangu, mimi na mburushi ama zake ama zangu.
Ha, hujakoma.
Sijakoma, sina kata, nitakoma nini?
Hujakoma. Sasa sikiliza. Wewe nenda ukavunja hicho kizazi chako hapa. Ukavunja kizazi chako afu sijui ndio nani ataenda kutuhangaika kutafuta sijui matibabu ya nini.
We.
Sikiliza. Nenda uendako, ukirudi na magonjwa yako sitaki kusumbuliwa.
Mke wangu unaongea katarumbeta.
Ndio nishakwambia hivyo. Ni bora ukaelewana mapema. Nenda uendako.
Ingia ndani uchukulie koti langu, niende nikaanzishe vita kwa mburushi.
Nenda kuchukulia koti. Wewe si mwanaume kweli wewe? Ingia ndani chukua koti nenda vitani.
Yaani mimi mwanamume mzima nachaguliwa kazi ya kufanya. Nasemaje? Nasemaje? Mimi ndo kishenti wa kwanza duniani ambaye siogopi. Kwa shingo yangu hii, hata angenivunja mguu nikawachiba. Naenda vitani.
Nishakwambia ingia ndani chukua koti wewe, kama koti silileti.
Ah, wewe bwana kwa shilingi ngapi bwana? Koti sinalijua lilipo. Nachukua mwenyewe.
Hata ukivimba naona poa tu, nipe changu, nipe changu, boss, nipe changu. Hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu, nipe changu.
Hivi unaweza niambia kweli umetoka wapi wewe?
Ah, kamili kwa hapa hapa.
Uko hapa kutoka saa ngapi?
Mimi sijatoka kokote.
Unanifanya mimi chizi yani sio? Unanifanya mimi chizi sio?
Kaka.
Yaani unanifanya mimi mtoto mchanga kabisa unanidanganya hivi hivi yani. Sasa sikiza, nimekutana na mwanangu Mburushi. Mburushi kanimwagia maneno yote kuhusu mjinga wako. Yaani ina maana kuwa mimi nikitoka mihangaiko yangu na kuja pale na kupatia fedha za kuongeza mali dukani, wewe unaenda unazipeana, sio?
Nampa nani kaka? Mimi sina nunua vitu duka.
Kwa hiyo ina maana kuwa hujui unampa nani, si ndio? Kwa hiyo unampa nani? Sio mpaka nimtaje jina ndio unampa nani.
Mimi simpi mtu.
Sasa sikiza. Mimi Mburushi nimekutana na Mburushi. Mburushi akaniambia stori zako zote. Sasa kwa mimi nakupa taarifa na kabisa. Usijui utamfikishia ama utamfikishia, sijui kama utamuwahi. Lakini mimi nakwambia yule kijana wako mimi namfunga.
Usichukulie poa we mwanangu nipe changu, we kama una shida na mimi na shida zangu. Usichukulie poa we mwanangu nipe changu, we kama una shida na
Lakini hivi sio watu vitu vyenyewe hivi.
Sasa kijanangu, biashara gani na mimi mwenyekiti? Mwenyekiti, heshima zote nivae nguo hizi bwana.
Tunavaa tu alafu tunasema
Hizi ni hawa vijana wenzako hawa siku hizi hao ndo wanaweza vaa hizi, mimi sivai mambo haya bwana.
kitu chenyewe wewe kiangalia. Kitu chake.
Kulingana na heshima yetu sisi kama wasimamizi wa mtaa hatuvai vitu hivi bwana.
Hivi vitu hivi vina watu wenyewe ambao ndo wanajiita sijui vipi hawa masharobaro, hao ndo wenye kuvaa nguo hizi. Mimi sivai. Lini uliniona nimetoka nimevaa nguo hizi?
Ndio tena kama kidogo mwenyekiti, wewe ukipatana funga bibi yako inakuwa fresh.
Hazinifai, sivai nguo hizi. Mbona hunielewi kijana? Ama wanitatiza akili yangu?
Sawa basi mwenyekiti,
Sijasema ni mbaya, lakini mimi sizitumii. Sasa nichukue za kazi gani?
mwenyekiti nikuulize.
Naam, naam.
Yes, kampuni yote kwa kuna biashara ya mihadarati hapa.
Sijasikia fununu zozote za kuhusu biashara ya mihadarati. Sisi ndo wenye kuwatafuta, si kusikia fununu. Wewe labda kama uko nazo umeniletea, uniambie tupeleke ofisi kuu, lakini fununu hizo mimi sizijui.
Sasa wale wewe unawajua wewe. Hebu kama unaniambia kidogo na wewe bwana unajua.
Sina mtu yoyote nayemjua. Sisi tunawatafuta haswa. Nitajuaje kuna mahali alafu nikae kimya? Si ningekuwa nimepeleka ofisi kuu.
Lakini sio ndo kuitwa makesi hapa sasa pengine unaweza kuwa jua maybe.
Kesi zaletwa kila siku, lakini sijaletewa ya mihadarati.
Wewe ni mwenyekiti.
Kama wewe labda unazo fununu uniambie sawa.
Ah, mimi nilikuwa nauliza tu mwenyekiti. Unajua tena fununu hapa mtaani bwana. Nilikuwa nauliza tu lakini.
Sina fununu zozote mimi kwa bahati mbaya.
Sawa bwana mwenyekiti. So acha nikuache basi. Sasa mzigo yangu ino naona vitu vyenyewe hivi.
Okay, ni sawa.
Nipate kula basi.
Safari njema, safari njema kijana.
Sawa bwana mwenyekiti. Leo ukipata fununu yote wewe unaniambia tu.
Sasa. Haya, haya, Mungu akutangulie. Mara nauza nguo, mara hujamsikia nguo, mihadarati, mihadarati. Sijui wanatoka na wapi vijana hao. Kero tu bana.
Samahani mwenyekiti.
Kuna shida gani?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi mzima?
Nashukuru alhamdulillah. Kuna shida gani?
Samahani bana, yani nimegundua kitu kimoja yani. Yule chuya, kumbe sister yangu nikimpatia hela, anampatia chuya. Kwa bana mimi nakuomba tupe idhini yako tuende tukamshtaki Shua. Nimekuja na askari. Samahani twende zetu.
Ashikwe, ashikwe.
Samahani, samahani.
Jua wanataka duli kunipa ubaya, kila nachofanya makosa kwao, cha kwao chao, cha kwangu chao, we kila nachofanya makosa kwao, cha kwao chao, cha kwangu chao.
Ulikuja mwenyewe mwanangu kukopa pesa zangu, hutaki kunilipa. Ulikuja mwenyewe kukopa pesa zangu, hutaki kunilipa. Nipe changu mwanangu, nipe changu, nipe changu na kudai mwanangu, nipe changu mwanangu, nipe changu, nipe changu na kudai pesa zangu.
Ah, alo we, nipe changu.
Hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu, nipe changu. Hata ukivimba naona poa tu, nipe changu, nipe changu.
Nini bana?
Hey, usinitibue kabisa.
Sikia nikwambie wewe msichana. Umshale huku ulipolenga umelenga swara, haujakulenga wewe nyani. Sasa kama unataka niugeuze uje kwako, na wewe unifai kwa kufuga wala kwa kukula. Naambie Mulhat, una shida gani? Kwa sababu nikipita unanivuta, nikipita unanivuta. Wewe kuna shida gani?
Hiki kinachoendelea hapa mtaani sasa hivi una furaha, si ndio?
Furaha gani nilionao mimi? Haya, nina furaha gani mimi?
Nyinyi ndio mliopeleka umbea kule, mmefanya mpaka sasa hivi Chuya yuko jela. Ama sio nyinyi? Hivi ninavyoongea Chuya akabebwa na polisi.
Mimi nimepeleka umbea.
Wewe na mwenzako Mburushi.
Una uhakika gani kwamba mimi nimetoka hapo ngapeleka umbea?
Uhakika nao. Kwa maana wewe na Mburushi ndio mliotuona. Ni wewe, ni nani mwingine?
Kwa mimi ndo naona mdomo wangu hauzuii, friji langu bovu haligandishi.
Kabisa yani. Kabisa.
Na sasa mimi ninavyokuambia sijapakaza hizo habari, kama una amini amini. Kwa sababu mimi siwezi kuinua mbariga zangu nitoke hapa mpaka huko nitoe umbea. Unanisaidia nini mimi?
Yaani mimi siamini. Ni vingapi wewe mimi ninavyo vyako? Siri ngapi ninazo nimekuhifadhia? Lakini kile kijidogo tu. Yaani ama kweli friji lako alieki dudu. Yaani alieki. Sasa sijui ni umeme hakuna ama lenyewe ni bovu.
Wewe una vingapi? Haya, una siri yangu gani wewe ambao umeniwekea?
Wewe hujui sasa kwa taarifa yako. Zile hela ninazopewa na kaka yangu mimi hapa ninunue vitu vya ndani dukani, naja kukupa yeye mwenyewe. Naenda kumwagia kakangu kila kitu.
Kila kitu kuhusu nini unaenda kumwambia kako kila kitu kuhusu nini?
Ujauzito, mbali na ujauzito, kwamba yeye mimi na yeye tuna mahusiano hata kabla hujamuoa mkeo.
Sasa sikia Mulhat, hivyo ni vitu vya kumaliza.
Wewe, hey. Vitu gani vya kumaliza?
Hivyo ni vitu vya kumaliza. Mimi na wewe tuongee tuelewane. Sasa wewe ukipeleka maneno kule kwamba mimi ulinipatia pesa kwa ajili ya kutatua matatizo yangu mimi na mke wangu, sasa hiyo kakako ataichukulia vibaya, hiyo anaweza kuchukulia mimi hatua.
Achukue vibaya, achukue vizuri, mimi sijali. Alafu nadhani wamjua kakangu vizuri, wamfahamu vizuri.
Namjua mimi, namjua.
Hey. Yaani wewe ndio unaifuata. Alianza Chuya, wewe unamalizia. Umemwonyesha mwenzako Timbwili? Wewe unalimaliza baba.
Hiyo jela hiyo eh?
Hiyo ndo jela. Alafu chengine nataka nikwambie, hebu fikiria maneno yote akimfikia mkeo itakuwaje?
Na wakati mwema.
Hata ukivimba naona poa tu, nipe changu, nipe changu, boss, nipe changu. Hata ukinuna naona poa tu, nipe changu, nipe changu, nipe changu. Hata ukinuna naona
Bwana, kama mlivyoniambia, kama bwana, mimi nimekuja kugundua bwana Chui hana makosa yoyote kwenye upoteaji wa pesa. Sasa kuanzia sasa bwana Chui yuko huru, hahusiki chochote na kuhusu upoteaji wa pesa. Mimi kama askari mkuu naongea kama bwana Chuya hana makosa yoyote, na kuanzia sasa bwana Chuya yuko huru kabisa.
Kweli bana afande, hapo sina shaka kabisa yani. Bwana Chuya mimi mwenyewe pia nimeona anatakana pia awe huru kabisa yani. Japo mwenyewe pia nimeshuhudia na macho yangu. Na niko radhi pia yake. Kwa bwana Chuya mimi cha kukushukuru bwana, samahani. Samahani sana. Samahani sana, sana sana sana. Samahani bana sana bwana Chuya.
Sasa mimi naona niwaache, maana niko na mishemishe zangu.
Kwa
Mimi naona niwaache bwana.
mimi mwenyewe hata hivyo bana afande, nilikuwa nataka kwanza kwa sababu kishentu lazima pia mimi nikamshtaki. Kwa sababu nataka nikamharibia bwana Chuya jina kabisa mtaani yani. Kwa hiyo bwana mimi acha nikabadilishe mavazi, niende zangu kwa mwenyekiti.
Haya, sawa.
Nikashtaki hiyo kesi. Sister, tutaonana nyumbani.
Fanya makosa kwao, cha kwangu chao, kwa kila nachofanya makosa kwao, cha kwao chao, cha kwangu chao.
Ulikuja mwenyewe mwanangu kukopa pesa zangu, hutaki kunilipa. Ulikuja mwenyewe kukopa pesa zangu, hutaki kunilipa. Nipe changu mwanangu, nipe changu, nipe changu na kudai mwanangu, nipe changu mwanangu.
Mwenyewe.
Nani jamani, mbona haja kwa fujo hivyo?
Toka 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 toka.
Ah.
Cheki mamake. Nakuonya. Mkanye mume wako.
Sasa hizo ndo salamu.
Uliza salamu tena. Mimi nakuja na zangu, je pia naacha mishemishe zangu huko ujue. Mimi nakupa taarifa, yani wewe mkanye mume wako.
Asa sikiliza. Wewe sema kilichokuleta, sababu unaona umekuja na makelele tu hapa ndani. Milango uwapisha milango, unajua kama kuna mtu amelala humu ndani.
Sasa sikiza kilichonileta swala nini hapa kwako. Mume wako nimesikia taarifa anatembea na dadangu. Dadangu nampatia hela, anampatia mume wako. Yaani mimi nakuongelesha afu natumia kiswaswadu. Unajua pia mimi nina yangu kama hiyo hiyo yani.
Hayo maneno kukwambia nani?
Ah, kaniambia dadangu.
Sasa wewe mwanaume mzima utaamini maneno kuambiwa?
Nitaamini maanake pia ni ukweli. Sasa sikiza.
Fanya ufanye.
Shika barua hii. Mume wako anamhitaji katika mtotoaji kesi kule. Kesho asubuhi, kesho asubuhi.
Sikiliza, sishtuki na vitu vidogo hivi. Sishtuki.
Usishtuke, sija kwamba ushtuke mimi.
Nitakuja tena, hata kuja peke yake, tutakuja wote, sawa?
Njoo na familia yote, njooni nayo, nyoteni kule nawataka.
Nakutakia wakati mwema.
Pia mimi nakutakia wakati mwema.
Usichukulie poa we mwanangu nipe changu, we kama una shida na mimi na shida zangu. Usichukulie poa we mwanangu nipe changu, we kama una shida na mimi na shida zangu. Kama ubaya ubaya ubayani, we kama una shida mwanangu unishinde mimi. Sema kama ubaya ubaya ubayani, we kama una shida mwanangu unishinde mimi. Okay. Amini kwamba hii sauti ya Dogo Duli, nikiwa na Kingi Masauti, ajofu we meneja Tito, msalimie huyo wanamwitaga Bosco Gai, aje polisi Chibu Dangote, wakuitwaga Dogo Zedi, we Salimu, amsalimie Mudi Msangi, we Makambale wanangu, we Plova, amini kwamba msalimie Gebu MC, watoto msako mkali safi, tunakanyaga tunawakanyagia watoto wadogo, yani shosho.